Naam, serikali imesema ipo tayari kugharamia matibabu ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu na kupuuza madai yanayosambazwa kwamba wamekataa au kushindwa na ndiyo maana amekuwa akigharimiwa na CHADEMA. Serikali pia imesema inashangazwa na kitendo cha kuchangisha michango kwa ajili ya kugharamia matibabu ya mbunge huyo, huku akihoji hatua hiyo ilipaswa kuchukuliwa kama serikali ingetangaza imeshindwa kumtibu. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Ni wastani wa majuma mawili sasa, mbunge Lissu anaendelea kupatiwa matibabu Nairobi nchini Kenya tangu aliposhambuliwa kwa risasi mjini Dodoma akiwa anarejea nyumbani kwake kutoka bungeni. Kipindi chote hiki kwa na mvutano juu ya matibabu yake na hata kufikia hatua ya CHADEMA kwamba watu wachangie matibabu yake, lakini sasa waziri mwenye dhamana ya afya Ummy Mwalimu anajitokeza na kuvunja ukimya.
Serikali ipo tayari kumhudumia Mheshimiwa Tundu Lissu popote anapotaka kupelekwa duniani, as long as tutapata maombi rasmi kutoka kwa familia. Mpaka dakika hii hatujapata maombi rasmi kutoka kwa familia. Kwa hiyo endapo sasa hivi nitapata maombi rasmi kutoka kwa familia ambayo yataambatana na taarifa ya madaktari ya kuthibitisha kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu anahitaji huduma za matibabu ya kibingwa zaidi, tupo tayari kufanya hivyo mara moja kama serikali. Serikali haijashindwa wala haijakataa kumhudumia Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu ni Mtanzania na nyie wenyewe ni mashahidi. Kama kuna Mtanzania tu wa kawaida, serikali inagharamia matibabu yake pale ambapo inapohitajika. Hatuwezi kushindwa kufanya hivyo kwa ajili ya Mheshimiwa Tundu Lissu kwa sababu yeye ni Mtanzania, lakini pia ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Waziri Ummy akaonekana kuguswa na michango inayoendelea kutolewa na kutaka watu wasiifanye kimisingi ya kisiasa na badala yake wajue ni uhai wa mtu mwenye wadhifa nchini.
Michango inachangishwa, yaani mpaka unashangaa jamani, kwani sisi tumeshindwa serikali mpaka watu waanze kulifanyia siasa? Haya ni maisha, huu ni uhai. Sisi tupo tayari kama tunamtibu Mtanzania yoyote ambaye hana nafasi yoyote, tunapeleka India wagonjwa wa moyo, wa kisukari, wa saratani, wa mifupa, tutashindwaje sisi kumgharamia ndugu yetu, kaka yetu, rafiki yetu, kiongozi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu? Hatuwezi kushindwa, lakini hatujapata maombi rasmi kutoka kwa familia.
Swali jingine analokabiliana nalo Waziri Ummy ni kwamba kwa nini hakuna viongozi wa serikali waliofunga safari hadi Nairobi kwa ajili ya kumuona Lissu.
Hujaona mtu akimtembelea Lissu? Uliza nani walikuwepo Dodoma Regional Referral Hospital. Tulikuwepo, mimi mwenyewe nilikuwepo. Katibu mkuu wangu wa Wizara ya Afya ambaye ndio daktari bingwa wa masuala ya usingizi alikuwepo. Madaktari wote wa serikali walikuwepo. Na mimi nimekaa na mheshimiwa kaka wa Mheshimiwa Lissu na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani na spika, tunaongea jinsi gani tunafanya. Kwa hiyo sio swala la kwenda tu Nairobi, lakini tumejitahidi.
Tundu Antipas Lissu alishambuliwa kwa risasi Septemba 7 ya mwaka huu akiwa mjini Dodoma, ambapo alijeruhiwa maeneo kadhaa ikiwemo mkononi, miguuni, tumboni na kwenye nyonga, na hivyo CHADEMA kuamua kumsafirisha kumpeleka Nairobi kwa matibabu zaidi, huku akilenga pia swala la usalama wake.